Ni mradi wa miaka 5 unaojihusisha na kilimo cha mboga na matunda, lakini ni kwenye mnyororo wa thamani wa mboga na matunda. Tunapoongelea mnyororo wa thamani tunamaanisha kuanzia kwenye uzalishaji mpaka inapofikia mlaji, lakini hapo katikati tuna vitu tofauti tofauti vinavyofanyika kwenye huo mnyororo wa thamani, kwamba kunaweza kuwa na wazalishaji, kuna wasindikaji wote kwenye mboga na matunda, kuna wasambazaji wa pembejeo, kuna wazalishaji mbegu, kuna wasafirishaji wa bidhaa, kuna wasambazaji wa vifaa pia vya kilimo, wote hao kwenye mnyororo wa thamani ambao wanaifanya sekta ya mboga na matunda iweze kufanikiwa. Kwa kila mdau ana jukumu lake ili kuweza kufanikisha hiyo. Kwa hiyo sisi kama Kilimo Tija tunafanya kazi na wadau wote katika huo mnyororo wa thamani. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya mambo makuu matatu au jambo kuu moja, kutoa vifaa vya ruzuku kwenye mradi wa vijana ambao ni BBT Build Better Tomorrow ambao ulianzishwa katika wilaya yetu hapa. Mawazo haya yalikaa pamoja na bwana shamba wetu ambaye yuko hapa. Kwa kuna vikundi kadhaa ambavyo tunafanya navyo kazi au tunatarajia kufanya navyo kazi, ni vikundi zaidi ya 10, lakini leo tutaanza kutoa ruzuku kwa ajili ya vikundi vitatu na vikundi vingine vitaendelea kupewa kadiri siku zinavyokwenda. Lakini pia tutakuwa tunatoa ruzuku pia kwenye shule mbalimbali ambavyo lilikuwa ni wazo la mkuu wa mkoa kwenye sekta ya lishe kwa ajili ya wilaya mkoa wetu wa Njombe. Alizungumzia masuala ya lishe na masuala ya udumavu ambavyo yanaelezewa katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo alitupa changamoto kwamba kwa sababu vyakula vyenye virutubishi vingi vinatoka kwenye mboga na matunda, zile micronutrients ambazo zinatakiwa zitumike kwenye miili yetu zinatoka kwenye mboga na matunda. Tukizungumzia swala la udumavu, ni vyanzo vyake vingi watu wanapokosa vyakula vinavyotokana na asili ya mboga na matunda. Kwa hiyo alizungumzia swala la lishe, akatupa challenge, kwa nini tusianzishe mashamba darasa kwenye shule zilizopo katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo sisi kama Kilimo Tija tulikaa, tukaweka mkakati, tukapanga, tukakubaliana tuanze na shule kadhaa za sekondari katika mkoa wa Njombe. Shule zilipitiwa, zikafanyiwa tathmini, tukapata shule 8. Lakini kwa leo tutaanza na shule 3 pia kwa kipindi hiki cha awali, nao tutawapa mifumo yote ya umwagiliaji pamoja na mbegu, na watapewa full support kwenye uzalishaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini watakuwa wanapewa mafunzo tofauti tofauti, na yale mafunzo hayatazinufaisha shule tu. Kutakuwa na siku za wakulima ambazo jamii inayozunguka zile shule itakwenda kujifunza katika zile shule shughuli mbalimbali za uzalishaji kwenye sekta ya kilimo na mboga na matunda. Lakini pia siku ya leo tutatoa zawadi kwa vijana waliofanya vizuri ambao tulishaanza nao kwenye mradi miaka 2 iliyopita. Walikuwa wanafanya shughuli mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani. Shughuli hizo zinahusisha wasindikaji, zinahusisha pia wakulima moja kwa moja na vikundi vya wakulima. Kwa vikundi hivyo au wajasiriamali hao, kwa sababu tumezungumzia ni mnyororo wa thamani, kwa tuna processors ambao wamefanya vizuri, nao tunawatunuku zawadi tofauti tofauti ambazo tuliwatajia na wao wakaomba nini kinahitajika katika shughuli zao ili waweze kusogea hatua zaidi. Lengo likiwa kuongeza ajira kwa vijana, kuongeza vipato kwa vijana na kuwafanya waweze kusonga mbele zaidi. Na kwa ridhaa yako ningeomba pia niwatambulishe hivyo vikundi ambavyo havikutambulishwa awali. Tuna mjasiriamali anaitwa Lizilishe, ametokea Makambako. Tafadhali naomba usimame. Yeye ni msindikaji wa unga wa lishe. Lakini pia tuna msindikaji wa juisi, fresh juice, anajiita Letilicious Violet Nyagawa. Yeye anatokea Makambako pia, anatengeneza juices fresh na anauza zikiwa fresh hivyo hivyo kama zilivyo. Najua mwishoni kuna mmoja wao atapata nafasi ya kuongea na kuelezea Kilimo Tija imemtoa wapi. Lakini pia tuna msindikaji mwingine Light Loyal Asha Hassan, yeye ametokea hapa hapa Njombe, naye anasindika. Siku ya leo ni kati ya wasindikaji ambao watapewa zawadi pia, mnaweza kuketi. Lakini pia tuna mkulima wetu anaitwa Erasto Andrew Mkiwa, ametokea Njombe, naye amefanya vizuri kwenye kipindi chote ambacho tumekuwa naye kwenye uzalishaji. Kuna zawadi ambayo naye atapokea, vifaa vitakavyomsaidia.
Kipindi chote kutoka tumeanza mradi wa vijana Fursa kwa vijana, na natumai vikundi ambavyo vinanufaika na vijana wanaonufaika leo wanaona ile progress toka tumeanza mpaka tunafika leo. Ila pia programu hii imekuja kucomplement pia ajenda ya kimkoa ya lishe ambayo kimsingi imeasisiwa na Mheshimiwa Rais, lakini mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka, yeye amekuwa kinara katika jambo hili la lishe, na leo hii tunakuja kushuhudia kwamba Kilimo Tija nao wameongeza nguvu kwenye ajenda yetu kimkoa. Kwa hiyo hongereni sana.
Weza kuwapatia msaada vijana ambao ni vijana wa wilaya ya Njombe wenye maono ambao wameonyesha kabisa kwamba wao wanaweza kutumia teknolojia mbalimbali au ujuzi kidogo kuzalisha kwa tija zaidi. Kwa hiyo nashukuru leo kama mkuu wa wilaya kuweza kuja hapa kushuhudia wanavyopewa msaada kutoka taasisi ya Kilimo Tija. Na pia vijana ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa jitihada zao. Huwezi kuwa umelala au umekaa kwenye kochi unabadilisha chaneli za TV ukategemea utakutana na lifti. Lifti itakukuta barabarani. Kwa hiyo alianza, lakini alikuwa anafanya kwa teknolojia ya chini. Kilimo Tija mmemuona, mmemuongezea uwezo na sasa anakuwa wa kisasa. Naamini vijana wengine wengi wakiona watakuwa inspired. Ninachowaomba muweze ku accommodate vijana wengi zaidi ili wengi zaidi waweze kupata fursa. Naamini wanaotengeneza juisi huko wako wengi, lakini hawajakutana na fursa, labda fursa haijasikika zaidi. Naamini kupitia leo watasikia sana. Makambako hapa tuna watendaji wa kata zote, uongo kweli? Kiongozi wa watendaji yuko hapa, kaimu mkurugenzi yuko hapa, nyinyi ndio mmepata fursa, mko wengi zaidi. Njombe mji yuko afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya mji. Kwa hiyo ninaamini kupitia hii platform taarifa zitaenda nyingi. Kama mnao vijana wenu hawa hapa Kilimo Tija, nyinyi mfanyike daraja sasa kuwaunganisha. Niwapongeze sana vijana ambao wamefanya vizuri. Anaitwaje huyu wa Makambako? Lizi Lishe. Haya, Letilicious Fresh Juices. Hawa wa Makambako, hebu simameni jamani. Kuna Light Royal Projects ndo Asha, kuna Erasto na kazi ni kazi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. These people wamefanya a great, great job, wamefanya kazi nzuri na leo watapata tena zawadi na motisha. Kwa hiyo nafikiri ni fursa hata kwa vijana wengine ambao wanaendelea kulalamika mtaani, tujaribu, na fursa haijagi haraka. Hiyo ndo angalizo. Fursa unaweza ukaiomba leo ikachelewa ikachukua hata mwaka au miezi 6, lakini itakuja, kuliko kuto kuomba, kuliko kuto kujifurukuta kufanya chochote. Unasema Kilimo Tija yenyewe nikiwaomba leo nitapata msaada mwezi wa 6. Mwezi wa 6 mimi nitakuwa nimechelewa mipango yangu. Haya, usipoomba mwezi wa 6 unafika, huna mpango, huna chochote. Uongo jamani? Upo pale pale. Wanasema hivi, keep going. Yani hata kama unakwenda small steps, lakini watu unatakiwa kufanya, you should always keep going, uta reach your destination. Lakini umekaa wewe, kazi yako ni kulaumu, you are not moving, hautakaa ufike your destination. Hapo vipi? Na pia niungane na katibu tawala dada yangu Agata Mhaiki kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, kwa kuibeba ajenda ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ajenda ya lishe ambayo inautambulisha mkoa wa Njombe Tanzania na duniani. Maana ukisikia kinara wa lishe ni Njombe. Na sasa tunaona mataasisi kama Kilimo Tija ambazo ni taasisi zinazofadhiliwa na USAID zinaweza sasa kuingia miguu na kusapoti shule zetu. Hizi ni jitihada kubwa sana za Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na niwashukuru sana kwa kumuunga mkono. Na sisi tunashukuru kama Njombe tumepata shule, kama wilaya ya Njombe shule za kuanzia tumepata shule 7, ni shule nyingi sana.
Tunaamini kupitia mradi huu shule zetu zitakapopata, pia itakuwa msaada mkubwa kuzidi kuelimisha vijana wengine zaidi, kwa sababu Watakapokuwa wakifanya shuleni, ina maana kwamba watakapomaliza watatawanyika, wataenda kwenye jamii, na huko kwenye jamii watazidi kuelimisha vijana wengine zaidi, na pia kwa ajili ya wao wenyewe kujinufaisha kivipato na wataweza kujiajiri kupitia hiyo elimu watakayopata watakapokuwa wametoka shuleni. Mimi nashukuru sana kwa niaba ya CCM mkoa, napongeza, nazidi kuomba ikiwezekana muweze kuzifadhili shule zetu zaidi, hasa nikizingatia mkoa wetu huu ambao tunaambiwa kwamba tuna shida ya udumavu.
Mimi ni mkulima kupitia vitalu nyumba au greenhouse, na eneo ninalolimia ni hapo Magoda. Ninashukuru sana kwa Kilimo Tija. Kwa kifupi, tumeanza nao ni karibia miaka 2 sasa, wakinitembelea pale mara kwa mara, lakini tulianza kwa sehemu kubwa wakinielimisha mbinu bora zaidi za kulima na matumizi bora ya viuatilifu. Kwa ujumla nilipata utaalamu zaidi kuendeleza pale ambapo nilikuwa najua na kuongeza uelewa zaidi na kupata matokeo makubwa zaidi. Na nimepata manufaa mojawapo ya kuongeza kupanua mradi wangu zaidi kupitia uhusiano huu na Kilimo Tija. Na nilianza na greenhouse moja, lakini sasa na greenhouse 4, na natarajia kuendeleza kuwekeza nyingine kutokana na faida zaidi ambayo ninaipata kupitia mradi huu.